على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. طيب، kabla ya kuendelea na darasa yetu mpya katika kitabu al-Aqida al-Wasitiyya, kwenye darasa iliyopita tulitaja nasabun sharifun للنبي صلى الله عليه وسلم، فمن يذكرنا؟ من يحفظ؟ من منكم يحفظ؟ Nani amehifadhi? Nakumbuka kwamba tulisoma nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min abihi wa jaddi ila jaddihi Abd Muttalib wa Hashim ila man? Ila Adnan, kwa watu wawili peke yake. Sasa wale kama mtu ajihifadhi atoke, tufanye hivyo, sio? Watu wangapi wamehifadhi? Tulitaja nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu punguza mafeni tusikilizane. Umekienea kila kitu kwa rehma na ilmu. Faghfir lilladhina tabu, wasamehe wale waliotubu. Wattabau sabilak, na wakafuata njia yako. Waqihim adhaba aljahim, na uwakinge wao na adhabu ya moto. Rabbana wa adkhilhum jannati adn, ewe Mola wetu waingize wao katika pepo ya ukazi wa milele, janna ya Adan. Allati wa'adtahum, pepo ambayo umewaahidi wao, waingize wao. Wa man salaha min abaihim, na wale waliofanya wema miongoni mwa baba zao. Wa azwajihim, na wake zao. Wa dhurriyatihim, na watoto wao na kizazi chao yani. Innaka antal azizul hakim, kwa hakika wewe ndiye mwenye kushinda uliye mtukufu mwenye hikma. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema wa azwajihim, na wake zao. Kwa hiyo fa athbata azawjiyata lahun ba'da dukhuli aljanna, akathibitisha kuwa wao ni wake, kuwa bado wao ni wake zao, akathibitisha hilo baada ya kuingia peponi. Wa hadha yadullu ala anna zawjata al-insani fi dunya takunu zawjatuhu fi al-akhirah idha kanat min ahli al-janna. Na hili linatufahamisha ya kwamba mke wa mtu hapa duniani atakuwa ni mkewe akhira atakapokuwa, ikiwa mke wake huyo ni katika watu wa janna. Wa nasalu llaha alkarima bimannihi wa fadlihi an yudkhilana aljanna nahnu wa man salaha min abaina wa azwajina wa dhurriyatina. Hilo ndio jambo kubwa la kumuomba Allah jalla wa ala atuingize katika pepo sisi na wale waliotenda wema katika wazazi wetu na wake zetu na watoto wetu na dhuria zetu, sababu neno dhuria ni ausa zaidi, inabeba watoto na watoto wa watoto. Kwa hiyo katika aya hii ya 7 mpaka ya 8 katika Surat Ghafir, Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha namna malaika pia wanavyoomba kuwaombea waumini. Hilo mosi. Pili, inathibitishwa kwamba watu wataingia peponi wao na wake zao ikiwa wote wanasilihi kuingia katika hiyo janna. Kwa hiyo ile zaujia, kuwa mtu mke na mume, jambo hili halitakatika Kwa kusha dunia au kwa kukatika kuingiliwa na mauti baina yao, pamoja na kwamba kuna hukuki zile za kawaida. Mtu amefariki amemwacha mke wake huku nyuma, ataolewa ikitaka kufanya hivyo, hakuna kizuizi. Tumefahamu? Lakini ikitokea sasa mambo ya akhira huko, masala ya kuingia peponi, kwa kauli ambayo wako nayo muhaqiqina min ahli ilmi ni kwamba mtu ataingia peponi na yule mume aliyekufa naye. Kwa mfano, mtu ameolewa na wanaume takriban watatu, kama Asma ameolewa na Jaafar. Alipofariki Jaafar katika vita vya Mu'ta, ilikuwa ni Mu'ta ile, akaolewa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma, Jaafar wa Abu Bakar radhiyallahu anhuma, akamzaa Muhammad ibn Abi Bakar, sio? Tayib, Abu Bakar alipofariki, Asma akaolewa na Ali bin Abi Talib, wanaume watatu wote katika masahaba. Jaafar at-Tayyar min ahli al-janna, wa Abu Bakar wa Umar min al-mubashirin, min al-asharati al-mubashirin bil janna. Jaafar katika ahli al-janna, ndio maana anaitwa Jaafar at-Tayyar. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kwamba Jaafar ni katika ahli al-janna. Tayib, sasa Asma ataingia na yupi katika pepo? Ataingia na Jaafar au ataingia na Abu Bakar au na Ali bin Abi Talib? Kwa kauli ambayo wanaitaja muhaqiqin katika ahli ilmi ni kwamba yule wa mwisho aliyekufa naye ndiye atakayekuwa mumewe huko akhira katika janna. Tumefahamu? Sio kwamba lazima yule wa kwanza ndio mkewe wa kwanza ndio mume wake wa kwanza, hao wengine walikuja katikati tu, la, yule wa mwisho. Yaani ikitokea wewe una mke wako, Allah akakadiria mauti kwako wewe ukafa, akaja akaolewa na mwanamume mwingine, yule atakayekufa naye, huyo mwingine atakayekufa naye, au akaja mwingine watatu, huyu pia akafa naye, au ameachana, akaja mwingine watatu, huyo ndiye atakayekuwa mume wake katika janna kama wataingia peponi. Kuna baadhi wanasema atapewa khiari, chagua unayempenda. Lakini hili nadhani, wallahu a'lam, nadhani Allah ndiye anajua zaidi, lakini nadhani hili litakuwa mathalan ametokea ameolewa na wanaume wawili watatu, yani zaidi ya mmoja, kisha wote akaachana nao katika dunia, au yule wa mwisho pengine ameachana naye katika maisha ya dunia, wameachana hasa talaka, kakatana, basi pengine anaweza akapewa khiari ya kuchagua katika hao waume zake ni nani ambaye anampenda. Hilo sijui kama lina nas na kila tajwa tu. Unafahamu? Kwa ile zaujia haikatiki, na ushahidi ni hili. Kwa hiyo tunasema tunawapenda wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wao ni ummahatul mu'minin, na wao tunaamini kwamba wao ni katika watu wa peponi na watakuwa ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam huko peponi, khususan Khadija radhiyallahu anha umu kathiri auladihi. Khususan, hii khususan wanasema ni masdaru mahdhufi al-amil, ni masdar mahdhufi al-amil, amili wake ameondoshwa, takdiri yake akhussu khususan, kwa maful mutlaq hiyo. Sasa tulipowatoa watu nje, kuna watu wengine wamekwenda moja kwa moja, sio? Ana upuuzi huyu, acha nende zangu mimi, wala mmepungua. Tayib, Khadija bintu Khuwailid, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa mke wake wa kwanza kumuoa. Riwaya nyingi za tarikhi za katika sira zinataja ya kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Bibi Khadija, umri wake ulikuwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wake ulikuwa ni miaka 25, wa huwa kadhalika, na ndiyo hivyo, hili halina ishkali. Na umri wa Khadija ulikuwa ni miaka 40. Hili ndio lenye ishkali. Watu wengi katika ahlul ilmi wanataja kwamba alikuwa Khadija umri wake ni miaka 40, lakini ukija katika uchunguzi wa habari na utafiti wa mambo ya riwaya unakuta habari ziko kinyume na hivyo. Kuwa Khadija alikuwa na miaka 40 ni jambo ndio limashuhuri, lakini zimepokewa riwaya mbili tofauti. Kuwa Khadija ni mkubwa kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili halina shaka, alikuwa ni mkubwa. Miaka mingapi? Hapa panahitaji utafiti zaidi. Sasa kwa mujibu wa utafiti, ukitazama riwaya hizi mbili, kuna riwaya mbili. Riwaya moja inasema Khadija alikuwa na miaka 40 na riwaya ya pili inasema alikuwa na miaka 28. Tuzichunguze riwaya mbili. Riwaya hii ya kwanza ya miaka 40 imepokewa na mtu mmoja akiitwa Muhammad bin Umar al-Waqidi. Ikiwa na chupuchupu kidogo basi ni muttahamun bilkadhib. Muhammad bin Umar al-Waqidi ndiye alipokea habari hii ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka mingapi? Nani, Bibi Khadija alikuwa na miaka 40 wakati akiolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya nyingine ni ya Muhammad bin Ishaq al-Muttalibi. Muhammad bin Ishaq katika hadithi huwa ni saduq na ni thika katika mambo ya habari. Muhammad bin Ishaq al-Madani, qarini wa Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, yeye ndiye aliyepokea riwaya ya kwamba Bibi Khadija bintu Khuwailid umri wake ulikuwa ni miaka 28. Ayyuhuma takhtar? Ha? Riwaya ipi utakayoichagua sasa? Ayyatuhuma takhtar, riwaya gani utaichagua? Riwaya ilipokewa na mtu, ikiwa kwa uchache tutamhurumia, atakuwa ni mtu mwenye kutuhumiwa kusema uongo, muttahamun bilkadhib. Au utaichukua riwaya ya mtu ambaye anafahamika kwamba ni thiqatun saduq, thiqatun fi al-akhbar wa saduqun fi al-hadith. Hamjaelewa sio? Au imeeleweka?
Umeeleweka?
Imeeleweka vipi? Nani anasema imeeleweka? Usikie sauti ya juu kabisa, imeeleweka nani? Atuambie kaelewaje?
Imeeleweka, lakini sauti nyingine ya kueleweka ilitoka pale.
Ndio nataka mjue nani anasema hivyo. Ah, umeelewaje?
Nimeelewa kwamba zilikuwepo riwaya mbili, kwamba mpokezi wa kwanza asema kwamba huyo binti alikuwa na miaka 40 na mwingine asema alikuwa na miaka 28. Sasa na mmoja kati ya wapokezi hao mwingine alikuwa mbabaishaji na mwingine alikuwa mwaminifu.
Sasa wewe umechagua ipi hapo?
Mimi nachagua 28.
Miaka 28. Jayyid. Kweli umeelewa. Kwa hiyo hali iko namna hiyo, lakini sasa watu na wengine katika wanachuoni sijui kwa nini imekuwa hii riwaya ya 40 imetangaa sana, na sidhani kama kuna riwaya nyingine zaidi ya hizi, zaidi ya kupitia kwa Muhammad bin Umar. Na hapa hata namuona Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ameeleza ile kwamba Bibi Khadija alikuwa na miaka 40. Katoa wapi?
Labda pengine katika uandishi inaweza katokea mtu akaona ametegemea kitabu ambacho anaona anamwamini sana, hasa katika kama anavyoelezea kuhusu Rahiqul Makhtum, kwamba watu namna walivyokuwa wametegemea kutokana na vile vilivyokuwa. Sasa mtu anaweza kuandika akaona imenakili kitu hapo.
Ametaja iliyokuwa mashuhuri, naam, lakini kitahqiqi kuna namna hiyo. Na anasema yeye ndiye ummu akthari auladihi, ndiye mama wa wengi katika watoto wake. Kama inavyofahamika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto saba, alikuwa na watoto saba, arba'un banat, ha? Watoto wanne ni wa kike, wa thalathun dhukur, wa thalathatun au wa thalathun, na wa thalathatun au wa thalathun. Ndio kusikia huko kuna maneno yazungumzwa, thalathun thalathatun, arba'un inath au banat, wa thalathatun au wa thalathun, yani thalathatun. Katika mambo ya idadi unaangalia maadudi, akiwa ni mudhakkar, ikiwa ni mudhakkar maadudi utafanya taanithi katika adad, na ikiwa ni muannath maadudi utafanya tadhkiri katika adad. Kwa utasema arba'un banat, hutasema arba'atu banat. Hayo ni katika mambo ya nahwu. Kwa hiyo wa thalathatu adhukur, na watatu katika wanaume ndio watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto sita amezaa na Bibi Khadija radhiallahu anha, sita katika hao saba, sita amezaa na Khadija bintu Khuwailid, na watoto wenyewe ni Alqasim, wa bihi kana yukanna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ikawa anaitwa Abul Qasim, na kwake yeye ikawa ndio ameichagulia kunia, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Thumma Abdullah, kisha mtoto wake mwingine anaitwa Abdullah, na pia alikuwa akiitwa Tayyib At-Tahir, Abdullah. Kisha hawa ni watoto waliozaa nao Bibi Khadija, na watoto wa kike wanne wote amezaa na Bibi Khadija. Waume kiume hao wawili tumewataja, wa kike naye alikuwa ni Zainab ambaye ndiye alikuwa mkubwa. Thumma Ummu Kulthum, kisha Ummu Kulthum bintu Rasuli sallallahu alaihi wasallam, Ummu Kulthum. Kisha Fatima, thumma Ruqayya, kisha Ruqayya. Zainab na Ruqayya ndio waliokuwa Ummu Kulthum na Ruqayya au Zainab Ruqayya. Ummu Kulthum pamoja na Zainab na Ruqayya. Ummu Kulthum na Ruqayya hawa wote waliolewa na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa radhiyallahu anhum ajma'in. Hakuwaoa kwa wakati mmoja, kwa sababu imekatazwa kwenye Qur'an, wa an tajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf, mmeharamishiwa kukusanya dada wawili kwa wakati mmoja, lakini inafaa kumwoa mmoja ukaishi naye, pengine ikatokea mmekorofishana, hamkuelewana, kaachana, ukamwoa mkubwa wake au mdogo wake, ni jaiz. Au itokee mathalan kama ilivyomtokea nani, Uthman radhiallahu anhu, amemwoa Ruqayya, alipofariki akaozeshwa Umm Kulthum. Alifariki Ruqayya wakati watu wamekwenda vita vya Badri, kisha akaozeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Umm Kulthum, na alipofariki hakuwepo mwingine tena wa kuozeshwa.
Walikuwa washakwisha, sababu Fatima alikuwa ni mke wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo watoto sita wote amezaa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, amezaa na nani? Na Bibi Khadija. Mmoja katika hao saba, sasa huyo wa saba anaitwa Ibrahim. Ibrahim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaa na mjakazi wake anaitwa Mariatul Qibtiyya, mwanamke ambaye asili yake ni Mqibti kutoka Misri, ni mwanamke kutoka Misri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoandika barua kwa mfalme wa Misri kwa wakati ule akiitwa Al-Muqawqis, alimwandikia barua ya kuingia kwenye Uislamu. Aliandika barua kwa wafalme mbalimbali. Katika miongoni mwa barua alizoandika ilikwenda kwa mfalme wa Misri. Yule bwana akaipokea vizuri barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaifurahia, akamkirimu mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia akafungasha zawadi akampa mjumbe yule ampelekee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa zawadi hizo ni mjakazi anaitwa Mariatul Qibtiyya. Katika miongoni mwa zawadi alizofungashiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa mfalme wa Misri, kinyume na mfalme wa Faris Persia, mfalme wa Uajemi, yeye alifanya kibri. Kisra Anusharwan ilipomfikia barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akaichana chana, akakasirika, akaipasua pasua barua ile kwa kibri. Tayib, kwa hiyo tukirudi katika darasa yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mjakazi wake huyu alizaa naye mtoto mmoja anaitwa Ibrahim. Siku alipofariki ndio siku ilikuwa jua limekamatwa. Ikawa watu wanazungumza wanasema kwamba inkasafat shamsu limauti Ibrahima, jua limepatwa kwa sababu ya kifo cha Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna shamsa wal qamara la ayatani min ayati llah la yankasifani limauti ahadin wala lihayati. Akabatilisha dhana hiyo. Jua na mwezi ni ayatani, ni alama mbili za uwezo wa Allah tabaraka wa taala, hazikamatwi, hazipatwi vitu hivi kwa kifo cha yoyote wala kwa kuzaliwa yoyote. Lakini siku ya kufariki Ibrahim jua lilikamatwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana alikuwa akilia na akiona huzuni, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukija tukiwauliza kuhusu watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tutashindwa, tutawafukuza nyote sasa, mrudi nyumbani wiki. Wa awwal man amana bihi wa adadahu ala amrih, mtu wa kwanza aliyemwamini, na yeye ndiye mtu wa kwanza aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khadija huyo. Wa awwalu man amana bih, na ni wa mwanzo waliomwamini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa adadahu ala amrih, na akamsaidia kwenye jambo lake. Bibi Khadija radhiallahu anha alijitolea kwa kiasi kikubwa katika kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumliwaza kwenye kipindi kigumu cha mwanzo wa wahi. Wa kana laha minhu almanzila alaliya, na akawa ana yeye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja ya juu kabisa, mpaka ilikuwa baada ya kifo chake Bibi Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimkumbuka, na mara nyingine kama atafanya udhiya au kuna aqiqa au kuna kitu chochote kichinjwa kile, mnyama wote anamchinja, kuna nyama, kuna kitu gani, anawapelekea wale marafiki wa Bibi Khadija, akikumbuka mahasin na makarim ya mke wake huyu mtukufu radhiyallahu anha. Na alikuwa mara nyingine akisema innaha kanat wa kanat wa kana li minha walad, kwa hakika alikuwa, yani anamuelezea alikuwa hivi na hivi, na pia wamepatikana kutoka kwake yeye watoto, nimepata watoto naye. Kwa hiyo ikawa anamsifia kwa kheri Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Kadhalika katika wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Siddiqa, na Siddiqa yani Aisha radhiyallahu anha almubajjala almukarrama almutahhara, Aisha Siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu anha, Siddiqa mtoto wa Siddiq. Kwa kuwa ni Siddiq, kwa ule ukamilifu wa kumsadikisha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukamilifu wa kusadikisha kwake katika muamala wake na kusubiri kwake katika udhia uliompata katika kisa cha Ifki. Alizuliwa uongo mzito wa kumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kuwadhalilisha wazazi wake yeye kama Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu na familia yake kwa ujumla yote. Uzushi mzito kwa maneno ya kuunganisha unganisha tu na habari za kusikia sikia tu, ambiwa ambiwa ambiwa. Watu wakaunganisha habari wakatengeneza kitu kibaya kabisa cha kumdhalilisha Bibi Aisha radhiallahu anha. Lakini Allah tabaraka wa taala akamtakasa ndani ya Qur'an, zikateremka ayat za kumtakasa. Yeye alifanya subra, na aya zilipokuja kumtakasa akasema, inni la ahmadu ghaira Allah, mimi sina wa kumhimidi isipokuwa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine alikuwa akiingia kwake baada ya kusikia habari zile, wakimwambia kama ikiwa ni kweli wewe ni mwanadamu umefanya haya mambo, tubia kwa Allah, omba msamaha, utubie kwa Allah. Bibi Aisha radhiallahu anha anasema mimi atanitakasa aliyeko juu ya mbingu saba, yeye ndiye anayejua zaidi habari hizi, na haendelee zaidi ya kulia akisubiri kwamba Allah atamtakasa. Na yeye hakudhania kwamba zitakuja aya mchungu mzima, mtiririko wa aya zikizungumzia kadhia yake. Aliona kwamba pengine litakadhibishwa jambo hilo au itakuja wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sunna kubatilisha kwamba si kweli, basi kadhia maisha. Lakini tukio lile limekwenda likateremka ayat katika Suratu Nur. Suratu Nur, aya hizi zitasomwa ila an yarfaa Allahu alqur'ana, mpaka Allah atakapoiondosha hii Qur'an, hatta yatiya amrullah. Aya zitasomwa kwenye Qur'ani zikimtakasa Bibi Aisha radhiyallahu anha. Kwa hiyo alikuwa ni siddiqa na baba yake ni Siddiq, rughma unufi alhaqidin, allati qala fiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Aisha ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kuhusu yeye, allati qala fiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Aisha ambaye alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadlu Aishata ala an-nisa'i kafadli ath-tharidi ala sa'iri at-ta'am. Fadlu Aishata ala an-nisa'i, fadhila alizonazo Aisha kwa wanawake wengine, kafadli tharidi ala sairi at-ta'am, ni kama ubora wa chakula cha tharidi juu ya vyakula vingine. Tharidi ni chakula gani? Ukisoma katika vitabu vya mambo ya lugha, maajim, wanaita tharidi, wanasema tu ni taamu maarufu, chakula maarufu kilichotangaa. Wa aslu athardi huwa alhashmu, wa minhu qila lima yuhshamu min alkhubzi Wayuballu bimai lqidri wa ghairi. Anasema neno hili atharid, neno thardi linatokana na neno hashmi, kunyambua nyambua, kitu nyofoa nyofoa hivi, hash. Hashiman tadhruhu riyah, kilichochakachika, kilichokatika katika, sio? Kwa hiyo husemwa alhashim lima yuhshamu min alkhubzi, kwa kile ambacho hunyambuliwa nyambuliwa katika mkate. Alafu wayuballu bimai lqidri, kisha ukarowekwa kwenye maji ilikuwa kwenye chungu, na wengine waweka maziwa wakachanganya na dasam, wakachanganya na asali, chakula kikawa kitamu kizuri. Kwa hiyo kwa wakati wao ilikuwa tharidi ndio mahala pake hasa. Ukimkirimu mgeni mpe tharidi. Kwa Kiswahili tutaita chakula gani hicho? Hicho ni chakula maarufu kwa wakati huo. Kwa huku kwetu unataka kumkirimu mgeni ugali na maharage, Nategemea mazingira. Kuna watu wengine ukiwaambia masala ya pilau, kuna pilau nini sasa? Ni kama kula biskuti, huja kula kande bado. Kula wali kwamba kama chakula cha watoto cha kujifurahisha furahisha, kama vile biskuti. Kwa hiyo kila wali huku wasubiri chakula ndani, ugali wapikwa wasongo. Maana kila wali huja kula. Wengine muogo, wengine ndizi. Lazima ndizi. Kama hakuna ndizi huja kula, au sio? Kwa hiyo kila watu na vyakula vyao na miji yao. Sasa tuseme katika labda ukanda huu mgeni ukirimiwa kwa kupewa nini? Biskuti. Kwamba sasa ile siku ya Idi imefika, watu wataka, kuna ile tawassu katika maakili wal masharib, kula na kunywa. Kuingia katika nyumba kuwakuta watu wamepika bada siku ya Idi. Unajua bada, ugali wa muhogo, au wamepika muhogo au wamepika kadha, ni jambo ambalo itakuwa ni hali tu imewapelekea wafanye hivyo. Lakini watu wote wataka nyumba zao zinukie, watu wanakarangiza ni mabiriani na mapilau tu, tumefahamu. Kwa hiyo kila watu na vitu vyao. Kwa hiyo katika wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anazungumza fadhila alizokuwa nazo Aisha kwa wanawake wengine ni kama tharid, maana ni chakula ambacho kinachanganywa baadhi ya vitu kama mikate, nyama, maziwa, wakati mwingine vikapikwa pamoja vikapendeza vyakula vile vikawa tasuru nadhirin. Tayib, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, kamula min arrijali kathir, wamekamilika katika wanaume watu wengi. Kuna watu wengi katika wanaume wamefikia mablagh alkamal kutokana na razanatuhum fil uqul, akili zao, na mtu ana akili rajih na athari yake, wal atharu yadullu ala almasir. Hiyo utaona athari aliyoiacha inaonyesha kwamba ni mtu alikuwa ni mtu wa kikweli kweli, si kijitu. Sasa waliokamilika katika wanaume ni wengi na wakaacha athar iliyo nzuri. Walam yakmul min an-nisa'i illa Asiya imra'atu Fir'aun, na hakukamilika katika wanawake isipokuwa Asiya mke wa Fir'aun. Allah amemtaja kwenye Qur'an, sio? Asiya mke wa Fir'aun, Allah amemtaja katika Qur'an. Wa Maryam bintu Imran, na Maryam binti wa Imran pia Allah tabaraka wa taala amemtaja kwenye Qur'an, mamake Isa. Wa Khadija bintu Khuwailid, na Khadija binti Khuwailid mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wa fadlu Aishata ala an-nisa'i ka fadli ath-tharidi ala sa'iri at-ta'ami, waqad akhrajahu ash-shaykhani biduni dhikri Khadija.
Bukhari na Muslim wamepokea hadithi hii kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari pasi na kutaja Khadija, lakini ziada hii anaposema katika taaliki hapo kwamba Al-Hafidh bin Hajar ameitaja kwenye Fathul Bari akaishiria kwamba ipo katika Mu'jamul Kabiri at-Tabarani na Hilyatul Awliya ya Abu Nuaim, ndio kuna ziada ya Khadija. Kwa hiyo katika wanawake bora duniani yuko mraata Firaun, idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Mraatu Firaun huyo anaitwa, ametajwa kwa jina la Asiya, Asiya mraatu Firaun. Kadhalika wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha, mama yake Isa ibn Maryam. Kwa hiyo Aisha radhiallahu anha naye alikuwa ni katika wanawake bora, bali alikuwa ni faqihatun min fuqahai lmuslimin, alikuwa ni mwanawachuoni katika wanawachuoni wa Kiislamu. Na ukisoma vitabu hadithi nyingi katika hadithi zilizopokewa katika vitabu vya Sunna utakuta kuna fiqhi nyingi ameileta Bibi Aisha radhiallahu anha, habari nyingi zinazohusu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masaili ya aqida, katika masaili ya itikadi, katika masala ya fiqhi, katika masala ya akhlaq na mambo ya nyumbani mbalimbali. Bibi Aisha radhiallahu anha amezitaja habari hizo. Falyuadhin almuadhin.
Kuhusiana na kwamba sababu ametajwa Maryam katika utukufu, lakini inatajwa kwamba sijui kuthibiti wake vipi katika hadithi kwamba atakuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu aalam, lakini nadhani ile haijathibiti, na si yeye tutajwa wengi, lakini kuthibiti kwake kunahitaji nas. Sidhani kama kuna nas imethibiti katika hilo. Ingine pia watu hutaja kwamba Yusuf alayhi salatu wassalam alimuoa Zulaikha, imethibiti. Mraat al-Aziz tajwa kwa jina la Zulaikha, kama anavyotajwa Malikatu Saba kwa jina la Bilqis, halijathibiti pia
Naam.
jina la Bilqis kwamba ni yule Malikatu Saba halikuthibiti, lakini vitabu vya tafsiri na Israiliyat kumtaja kwamba jina lake ni Bilqis, nas ya kuthibitisha hakuna. Je, Nabiullah Suleiman alimuoa?
Nasema wanazungumza wanafikia
Allahu akbar, Allahu musta'an. Tuache kama ikiwa maadamu jambo halijathibiti wala watu wasilizungumze ila kwa uthibitisho. Kwa hiyo sijui kama hilo limethibiti kwamba Mtume swalla salam atamuoa Maryam siku ya Kiyama.
na hii nukta ya pili kuhusiana na habari ya hadithi kuhusiana na habari ya kisa ya Khadija kwamba yeye alikuwa na miaka 28, kitaka labda ishara katika vitabu, sababu riwaya ile maarufu hasa katika vitabu. Sasa
Anataja kina, sikumbuki ni kitabu gani, katika Dalailun Nubuwa ya Al-Baihaqi, katika Al-Mustadrak wanataja kadhalika yeye Al-Waqidi kwenye kitabu chake na Muhammad bin Ishaq kwenye kitabu chake. Kuna kitabu Al-Maghazi cha Al-Waqidi, kadhalika kitabu unataja hizo riwaya.
hii ya 28 nayo ametaja.
Anaitaja riwaya hiyo ni Muhammad bin Ishaq.
Kwa hiyo kwa kifupi, inawezekana kama Muhammad bin Ishaq zote akazitaja, si unazungumzia katika upande wa takhrij kifanya, yaani inawezekana yeye amezitaja zote mbili Muhammad.
La, hii na nani? Si, wallahu aalam, lakini aliyotaja ni hii ya kuthibitisha kwamba alikuwa na miaka 28. Na yule Daktari Akram Dhiya al-Umari kwenye kitabu chake As-Siratu an-Nabawiyyah as-Sahiha pia amelishiria hilo. Hapa baina ya watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapi bora? Allahu aalam. Kwa ujumla ama kwa mmoja mmoja, inafahamika fadhila zilizokuwa nazo Fatima radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni bid'atun minhu, ni kipande cha nyama kwake yeye.
Lakini kwa ujumla wake zake na watoto wake, ikiwa Fatima bora, mama yake ni bora zaidi, Khadija, sio? Wallahu a'lam. Sema nimewahi kusikia kuwa Firauna hajawahi kumwingilia Asia. Je, jambo hili ni la kweli? Allahu a'lam.
Ustadh, kuhusiana na wake za Mtume inaonekana nusus kwamba ni watu wa peponi kwa mujibu wa na upande wa watoto inaingia hivyo katika ile aya na tathira wataingia huko katika kwamba ni watu wa peponi au na wao watakuwa na hesabu kama hivi vingine.
Na vipi?
Na kusudia wake za Mtume kwa jibu wa nususi wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaonekana watu wa peponi. Je, watoto wake yani kuna nasi inaonyesha kwamba na wao yani ya kukata kama hivi tu ilivyokuwa ya wake za Mtume
Sidhani kama kuna nas, lakini sisi hatuna shaka juu ya yote katika wao kuwa ni katika watu wa janna.
wadhuriyati wataingia labda wadhuriyati.
Kwa sababu ukiangalia wale waliofikia baligh, watu wazima ni wanawake. Fatima la shaka kwamba ni katika min ahli aljanna, ina Ruqayya tuja kuwa na nasi, lakini tuna wao katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na manaqibu zao ziko wazi, tujapata kwa wao kinyume na haki. Kwa hiyo tunawadhania hivi, lakini nasi ya kutuambia kwamba hawa ni peponi moja kwa moja hilo sijui, lakini labda aya hii rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim adhab aljahim rabbana waadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa dhurriyyatihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, waingize wao katika janna, lakini nasema man salah,
Je, tukitumia ile aya ya 100 mfano katika surati Tauba, kwa sababu baada ya kuwataja Muhajirina na Ansar, alafu baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja na wale watakao wafuatia kwa wema watakuwa watu wa peponi. Haingii kwamba maswahaba wote wakakatiwa kwamba wao ni watu wa peponi, na wao wakaingia katika jumla ya wale waliokuwa baada ya watoto wa.
bila shaka na wao katika watu hao katika muhajirin,
Kwa hiyo nasi ambayo Ahlus-Sunna yani itikadi, miongoni mwa itikadi kwa maswahaba wote ni watu peponi kwa mujibu wa nusus.
bila shaka, bila shaka. Wallahu a'lam. Hapa kuna ni ipi kauli sahihi kwa wake wa Mtume kuwaita mama au bibi? Mfano Bibi Khadija au Ummu Khadija, ipi sawa sawa? Tukisema bibi hapa tukusudie bibi kwa maana ya jadda, ni ile la Kiswahili kwa maana ya sayyida, bibi fulani, kama vile kusema bwana fulani.
Watoto wa Mombasa tumia mtu na ni kweli matumizi, kwa sababu watu wa Mombasa wao wanajulikana bibi
Yaani tunasema sisi tukisema bibi tunaona ni mukabala ya bwana. Kwa mwanamume tunasema bwana fulani na mwanamke bibi fulani. Haina maana bibi kwa maana ya nyanya, kizere, kibibi. Hatukusudi hivyo. Tunakusudia ile as-sayyidatu Khadija ndio tunakusudia. Wa ila hao ni mama zetu katika Uislamu. Hii siwezi kusoma hati yake, sikuandika wewe. Maswali mengine nayaacha kwa sababu kidogo yako.
Na je, mfalme wa Misri alisilimu baadaye, yani baada ya hapo alisilimu ile Muqawqis.
La, sidhani kama alisilimu. Allahu a'lam. Ni ipi itikadi ya Mashia kuhusu Bibi Khadija? Wanamkubali? Naam, wanamkubali. Na itikadi yao hawakubaliani kwamba Zainab, Ruqayya na Ummu Kulthum kwamba ni watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanapinga, wanasema hawa si watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya Mayunga ameyazungumza wazi kwenye tafsiri yake ya upotofu, akasema hawa si watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wasema watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwao ni wanne tu, wanaume watatu, yani wanaume wale watatu na mwanamke mmoja, na wote watoto wa kiume wamekufa wakiwa wadogo, Al-Qasim wa Abdullah wa Ibrahim pamoja na Fatima. Basi Ama sijui Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum, wanasema hawa na baba yao mwingine. Tena wengine wanasema ni watoto wa ndugu yake Bibi Khadija na baba yao anaitwa Abu Hala. Kwa hiyo si watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chuki tu, kwa sababu ataambiwa kwamba Uthmani radhiallahu anhu amewaoa watoto wawili, banati wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni fadhila, fadhila si ndogo, kwa sababu idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mtu ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake muozesheni. Kwa hiyo kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuozesha Uthman, ameridhika na dini yake na tabia yake. Lakini sasa tujalie kwamba hasa ni watoto unawalea wewe, mtoto mke wako. Kwa hiyo akija yoyote tu wamuozesha tu, kwa sababu si wewe ulimzaa. Yaani ndio akili yako, ndio mwisho wa akili yako, umekwenda imefikiria, imeguta hapo basi. Kwa maadamu huyu si mwanangu wa kumzaa, ni mtoto mke wangu, mtoto wa ndugu yake, kina namlea mimi, likija jambazi lolote mimi nampa tu. Ndio maana yake, sio? Yaani unataka kukwepa kwamba huyu hakuwa ni mtu wa kusilihi kuozeshwa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qatalahumullahu anna yufakun.
Sasa kuna swali nyingine naona sijui umuhimu wake katika kuuliza. Mtu anauliza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na Bibi Khadija miaka mingapi? Na alipokufa aliacha sijui watoto wangapi wako hai.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimoa Bibi Khadija akiwa na miaka 20, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 25. Sasa piga hesabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka katika mji wa Makka akiwa na miaka 52. Tuko pamoja? Mtume sallallahu alaihi wasallam amemoa Bibi Khadija akiwa na miaka 25. Na alipohama kwenda Makka alikuwa na miaka 52. Tayib, ile miaka yake 25 ya kuoa mpaka kuhama, kutoka pale alipooa mpaka kuhama ni miaka mingapi ameishi? 27. Katika ile 27 atoa miaka mitatu. Kwa hiyo ameishi na Bibi Khadija kwa muda wa miaka 24, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya miaka mitatu kuhama kwenda Madina, Bibi Khadija akafariki. Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kwenda Madina kwa miaka mitatu, Bibi Khadija akafariki. Alifariki mwaka wa 10 min al-bi'tha, mwaka wa 10 baada ya kupewa utume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Na baada ya hapo ndipo akaanza kuoa wanawake wengine, lakini alikuwa na mke wake huyo huyo Bibi Khadija peke yake. Na huu si ushahidi wa watu kusema kwamba kwa hiyo ukiwa mke wako wa kwanza, mama watoto wako, usimuolee kwanza mke mwingine mpaka akifa yeye, sasa ulio wewe ndio sunna. Kuna watu wengine ndio wasema hivi, si sunna. Kwa hiyo Bibi Khadija ameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoa kwa miaka 24 takriban. Umeeleweka? Au kuna mushkili? Haya.
Sasa kuna swali hapa kwamba mtu anawezekana ameoa wake wanne alafu akafariki, yeye akaoa tena wakatimia labda wanne wengine, yani kama wanane katika maisha yake. Sasa alipokufa hawajaolewa wanne. Sasa siku ya Kiyama wakaja wake wanane wote ambao yeye alikuwa mume
Hata wao 20, 200 wote wake zake. Huko akhera hakuna idadi tena ya mambo ya wake, kwamba mwisho wake wako wangapi. Watu wanapewa tu. Allahu akbar. Naam.
Kuna mtu aliyetoa maneno akasema kwamba kuna baadhi ya kuna sahaba aliyebashiriwa moto akiwa bado yuko hai, akasema akastadili na kisa ambacho kwamba kuna maswahaba walipigana katika vita wakati fulani, Akatokea fulani mmoja kati ya masahaba akapigana sana mpaka watu wakapenda na akawa amekufa, yani ameuawa. Watu wakasifu ile juhudi yake aliyoifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hivyo akamwambia yuko katika moto. Basi ule kushangaa ikabidi awaelekeze kwamba nendeni mkaangalia ana nini. Wakamkuta kwamba alifanya khiana cha namna hiyo. Sasa hii ibara ya kusema kwamba sahaba amebashiwa moto akiwa na kuitakidi kwamba masahaba wote peponi.
Swala hiyo habari iko, wacha hiyo. Mimi najua utataja hadithi ile akhirukum mautan fi nar, najua utataja hadithi hiyo alipokuwa akiambiwa kwa Abu Huraira na Al-Mughira bin Shu'ba na nani sikumbuki, wa mwisho wenu kufa nyinyi fi nar. Ha? Ushakusikia hadithi hiyo? Manake hii haina ishkali, yule ilikuwa ile tahqiqi ya kwamba ilikuwa ni sahaba, nadhani ilikuwa haikuthibiti kwake, wallahu a'lam, lakini nitakuja kuiangalia na kuitolea maelezo. Suala la hadithi hii mara nyingi huitaja kama ishkali, wakatafsiri fi kwa dharfia badala ya kusema sababia, yani kwa mmoja wenu katika nyinyi mwisho atakufa kwa sababu ya moto. Na kweli kuna mmoja aliingia kwenye chungu cha moto akafa, sikumbuki nani, Al-Mughira au nani, alianguka akatumbukia kafa. Sio kwa maana finnari ataingia finnari, nari jahannam. Sasa nilijua utakuja kuitaja hadithi hiyo. Naona wakati umekwenda sana jamaa, maswali yamekithiri. Hapa kuna majina kidogo. Kwanza risala.